Makalla, ninakuomba kwa dakika moja tu. Nimefika hapa nikakutana na mtu ambaye tulikuwa wote bungeni. Sasa yeye alihama kimya kimya, lakini na yeye ni mwana CCM, anaitwa Zubeda Sakuru. Zubeda, dakika moja tu. Njoo, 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 njoo Zubeda. Huyu hapo.
CCM, CCM. CCM, CCM. CCM, CCM. CCM, CCM.
Aya, atakuja kuwasalimia kwa wakati mzuri zaidi. Sawa jamani, eh? Mnisamee nimewahi shughuli. Aya, CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, wananchi wa Kawe, kama ambavyo nimetambulishwa, naitwa Upendo Furaha Peneza. Nilikuwa kiongozi ndani ya Chadema, mweka hazina wa kanda ya Victoria kwa maana ya mkoa wa Geita, Mwanza na Kagera. Lakini vile vile nilikuwa mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Geita. Nilihama chama cha Chadema tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka huu. Na ninamshukuru Mungu sana kwa kuniwezesha kufanya maamuzi hayo na chama kikaniteua, na mimi leo ni mkuu wa hamasa ndani ya ofisi ya mwenezi wetu Mheshimiwa Makalla. Ndugu zangu wananchi wa Kawe, wengi wenu hapa ni mashahidi. Nikiwa bado nasoma katika maeneo ambayo nimekuwa nikifanya siasa ni pamoja na huku kwenu Kawe. Tumezunguka na viongozi mbalimbali kuhakikisha ya kwamba tunajenga chama cha Chadema, na wengine wako hapo walishahama, wako CCM siku nyingi, na mimi niliwakuta. Ndugu zangu, kwa yale mnayoyaona yanaendelea ndani ya Chadema, ni dhahiri kwamba sio chama kile ambacho zamani kilikuwa kikiwaaminisha wananchi kwamba wao ni chama mbadala. Na ndio maana mmekuwa mkimsikiliza Mheshimiwa Tundu Lissu akilalamika kuhusu mambo yanayoendelea na Chadema kwamba sasa Chadema imejaa rushwa. Chadema hakina haki tena ya kusimama mbele za watu na kusema ni chama kinachopinga ufisadi. Kutokana na mambo yanayoendelea ndani ya Chadema, ubadhirifu wa mali za chama, uongozi ambao haufuati demokrasia wanayoimba asubuhi mpaka jioni, watu na wananchi wamefika hatua sasa wanaitambua Chadema kwa rangi yake, kwamba viongozi sasa siasa wanayofanya ni siasa ya kinafiki, ni siasa ya kuwahadaa wananchi. Ndio maana hata kule Kilimanjaro ambako ndio ilikuwa ngome haswa, leo Mbowe anarusha chopa na wananchi bado hawaendi kwenye mikutano, wanaenda wachache sana, kwa sababu wananchi wameshashtuka. Wanatumika kuhararisha mambo yao, wapate ruzuku wazitumie katika namna wanavyotaka. Sasa ndugu zangu, mimi nikafanya huo uamuzi ambao haukuwa mrahisi, lakini nilimuomba Mungu anisaidie kwamba nimeanza siasa nikiwa binti mdogo na miaka 19. Ombi langu kwa Mungu lilikuwa ni kwamba nisaidie ili sasa niweze kuondokana na hawa watu, niende kwenye chama ambacho ni imara, chama ambacho nitapikwa, chama ambacho nitashirikiana na viongozi wengine vizuri, ili hatimaye kuhakikisha ya kwamba ile ndoto ya kutamani kuwa mwanasiasa basi iweze kufanikiwa, na mimi niwe msaada kwa nchi yangu, kwa chama changu na jamii ambayo ninatoka. Ndugu zangu, leo asubuhi tumekumbushwa maneno ya Mwalimu Nyerere na Mheshimiwa Amos Makalla, ambayo alitukumbusha maneno ya Mwalimu Nyerere akisema kujikosoa ni silaha ya mapinduzi na sio udhaifu. Haya maneno yamewahi kuongewa na Mwalimu Nyerere.
Leo ninawaambia ndugu zangu hao nilioondoka huko wana nafasi ya kujisahihisha. Mheshimiwa Rais anaamini katika kuwa na upinzani imara. Waache mambo yao ya kuwahadaa wananchi, waache rushwa zilizoko ndani yao, waache mambo ya hovyo yaliyoko ndani ya chama, wajenge upinzani imara, kwa sababu ni afya tukiwa pia na upinzani imara na sio upinzani wa kitapeli. Ndugu zangu, tunaelekea kwenye uchaguzi, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Tunamhitaji kila mwananchi aweze kushiriki kikamilifu na kujiandikisha kwenye daftari ili aweze kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Kama kuna kiongozi wa muhimu kwako ambaye matatizo ya kwanza ya mtaani kwako anapaswa kuyajua, ni mwenyekiti wako wa mtaa. Tafakari, chagua kiongozi anayefaa. Katika ziara yetu yote, Mheshimiwa Makalla amekuwa akisema kwamba Chama cha Mapinduzi hakitawaletea viongozi ambao wanauza viwanja, hakitawaletea viongozi ambao hawafanyi mikutano ya wananchi, hakitawaletea viongozi ambao wana sifa mbaya ndani ya jamii yetu. Maneno ya Mheshimiwa Makalla hayawezi yakawa na nafasi kama wananchi na nyie wanachama wa CCM msipochukua jukumu la kwanza la kujichuja nyie wenyewe ili mwisho wa siku mpitishe wagombea wazuri. Wagombea wazuri wanaanza na nyie wenyewe, na ndio maana Mheshimiwa Katibu Mkuu alisema kwamba chama cha CCM ni wanachama. Kama chama ni wanachama, anzeni jukumu la msingi kujichuja nyie wenyewe, mpendekeze watu wanaofaa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mtaa. Na ndugu zangu, katika hilo leo nimeona vijana wengi. Nikiwa Chadema tumekuwa tukishirikiana na vijana wa hapo Tegeta Magereji, walikuwa vijana wengi sana wa Chadema pale, lakini na wenyewe naona kuna wana CCM wengi, washawisheni na wengine ambao bado na wenyewe waje. Vijana na wanawake, ninawaomba sana, jitokezeni kwenda kugombea nafasi za uchaguzi wa serikali za mtaa. Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri sana, anahitaji kuwa na timu imara ya watu walioko chini yake wanaoweza kusukuma maendeleo, wanaoweza kusaidia kusikiliza kero za watu mapema iwezekanavyo. Ndugu zangu, ni dhahiri kwamba mama anafanya kazi na anafanya kazi kweli kweli, na mama anastahili mitano, anastahili mitano. Tumuombee maisha marefu, Mungu amsaidie, tumpe hiyo mitano tena. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe amewaeleza kazi nyingi ambazo zimefanyika. Katika hayo yote mama ameupiga mwingi. Zahanati zetu, vituo vya afya, mambo ni mazuri kweli kweli. Ninawaomba tuendelee na kazi hiyo. Lakini la mwisho ni kwamba mama anasikiliza watu. Watanzania tumekuwa na matatizo mengi, lakini rais anasikiliza. Kama mkifuatilia ziara yake inayoendelea kule Katavi na Rukwa, alifungua mipaka watu wauze chakula popote pale iwezekanavyo. Wananchi wamempokea kwa shangwe na kilimo kimeongezeka, watu wanalima kweli kweli. Sasa hii mvua inaongezeka, bosi wangu asije akashindwa kuongea, naomba niishie hapa na.